Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tumepata neema ya kujifunza na leo tunaenda kujifunza kwamba haya manne ndio yafaa kila muumini yeyote wa Kikristo ayajue juu ya maombi, juu ya sala. Watu wengi duniani kuna siri, kuna maarifa, kuna vitu hatujui, ndio maana tunatembea gizani. Maandiko yanasemaje? Hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Lakini pia maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Sasa leo nataka nikufundishe mambo ya msingi ya kujua unapokuja swala la maombi ili maombi yako yajibiwe. Naenda kuyataja kwanza, alafu pia na kukuelekeza. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kujua kuomba kwa maandiko na kutamka kile unachokiona kwenye maandiko ili kiweze kutendeka kwenye maisha yako. Cha pili, omba kwa kunena kwa lugha. Cha tatu, omba kwa Roho Mtakatifu. Kuomba kwa Roho Mtakatifu ni tofauti na kuomba kwa kunena kwa lugha. Kuomba kwa Roho Mtakatifu au kuomba ndani ya Roho Mtakatifu au kuomba ukiwa rohoni ni tofauti na kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, ina maana ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuombea. Lakini unapoomba ndani ya Roho. Lakini ya tatu ni kuomba katika Roho, kama nilivyokuambia. Kuomba katika Roho ina maana ni kuruhusu haya mambo, jina la Yesu, msalaba wa Yesu, damu ya Yesu itumike kwenye ile process. Ina maana uwepo wa Roho Mtakatifu unakushukia, unatamka maneno kawaida yanaweza yawe ni Kiswahili au Kiingereza au lugha yoyote, lakini unakuwa umezama na unasikia uwepo wa Mungu kwenye maisha. Lakini nne ni kuomba kwa kutabiri. Kuomba kwa kutabiri ni kuomba kwa kujinenea, kuomba kwa kutamka, kuomba kwa kuamuru. Ndio maana kipindi kile kwenye kitabu cha Yohana tunaona Yesu Kristo baada ya kuomba kwa Baba akatamka kwa nguvu, akapiga kelele kwa nguvu na kumuita Lazaro akatoka. Kwa hiyo hilo ni aina ya maombi ambayo yanaamuru, kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21 anakuambia kwamba umepewa mamlaka ya kunena, maana kifo na uzima huwa katika ulimi. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha